Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ambayo ni adabu ya pili ama haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe, ayushamitahu idha atasa, amtakie rehma pindipo anapopiga chafsha. Tashmit ni kumtakia rehma pale nduguyo anapopiga chafsha. Bi an yaqula lahu, suraye ni kusema huyu ndugu kwa yule nduguye mpiga chafsha, idha hamida Allah taala, pindipo atakapomshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu akisema alhamdulillah. Baada ya chafsha hiyo, yule nduguye anamwambia, ambayo ndo haki, aseme yarhamukallahu, Allah akurehemu. Pale mpiga chafya atakaposema alhamdulillah, wewe umwambie yarhamukallah, Allah akurahamu. Wayaruddu alatisu, mpiga chafya naye atarejesha alaihi qailan, juu yake kwa kusema yaghfirullahu li walaka, Allah anisamehe mimi na akusamehe wewe, au yahdikumullahu wa yuslih balakum, au aseme hivi, Allah kuongozeni na vile vile akutengezeeni maharibiko yenu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, pale aliposema Mtume, idha atasa ahadukum, pindipo anapopiga chafya mmoja wenu, faliyakul lahu akhuhu, nduguye aseme kumwambia yarhamuka Allahu, Allah akurahamu. Fa idha qala lahu, pindipo atakaposema yarhamuka Allah, Allah akurahamu, faliyakul lahu, na yeye mpiga chafya arejeshe kwa kusema yahdikumullahu, Allah kuongozeni, wa yuslihu balakum, na akutengenezeeni maharibiko yenu. Waqala Abu Hurairata radhiyallahu anhu, na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, idha atasa, pindipo apigapo chafsha, wadaa yadahu, anaweka mkono wake, au thaubahu, au nguo yake, ala fihi, kwenye kinywa chake, wa khafadha biha sautah, alafu Mtume alikuwa akiinamisha kwa chafya hiyo sauti yake. Hii ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mpiga chafya, na hii ndio haki ya Muislamu kumfanyia nduguye Muislamu pindipo anapiga chafya na akisema alhamdulillah, wewe utamwambia yarhamukallahu, naye atakuambia yahdikallahu wa yuslih laka balaka, au yahdikumullahu wa yuslih lakum balakum. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.